Bado yuko hai na mama Cheche naye. Kwani hii ina maana gani? Ila ni swala la muda tu, kila kitu kitadhihirika, swala la muda tu. Hii ni saa 8 za usiku na hii ni mara ya pili sasa. Hivi ni nani ambaye anapita kimya kimya? Na cha ajabu ametoka chumbani kwa Dula anaelekea chumbani kwa mama mwenye nyumba. Hii ina maana gani? Ni fumbo ambalo linapaswa kutatuliwa.
We Juma, hebu subiri. Yaani we Juma, nakuchukia. Ndani ya nafsi yangu ungekuwa unanijua, usinge hata niangalia kama hivyo.
Na macho yako mama yanaonyesha ulishuhudia vitu vingi sana, lakini uliamua kunyamaza.
Shachanganya madawa. La kama Halo?
Vipi sasa? Pia mimi nakuona hapo, fuata njia hiyo hiyo moja kwa moja.
Wa braza, nakuja. Ha? Blaza vipi? Mbona kama unanifuatilia?
Mstuko. Sikutarajia kama Malkia pia anaweza kastuka. Dogo, wewe sio tu unajihusisha na biashara haramu, lakini wewe ni mmoja kati ya lile kundi uliohusika na mauaji ya familia yangu.
Ah, sio kweli, sio kweli, sio kweli, sio kweli bwana. Utakuwa umechanganyikiwa, mimi sijui.
Wakati wako utafika, na pia wakati wako Dula utafika, na utalipa kwa yote uliyowafanya Dula. Utalipa kwa kumwaga damu ya familia. Wakati wako utafika.
Ina maana mtu bado anatufuatilia tu. Ina maana jamaa bado yupo hai.
Hivi unahisi Dula unaweza kunikimbia? Mimi sikimbiliki. Mimi sikimbiliki. Sasa leo umeisha, upo kwenye 18 zangu. Naomba uniambie yule jamaa ambaye anokujaga kwako saa 8 za usiku ni nani?
Kwani wewe una shida naye gani?
Oh, kwa hiyo hutaki kumtaja. Kwa hiyo hutaki kumtaja. Sasa leo ndo mwisho wa maisha yako.
Subiri, subiri, subiri.
Taje.
Namtaja.
Taje.
Anaitwa
Nani?
Kapuni.
Nani?
Kapuni.
Kaburi.